Fungu lingine ni katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16. Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hapa anamzungumzia Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni anavitaja, na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Huyu anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Ukisoma mafungu ya juu kule anaeleza yeye ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Biblia inasema neno aliumba au Yesu aliumba vitu vyote, na anavitaja vya wapi? Kwanza vya mbinguni. Na vya mbinguni, ukisikia vitu vya mbinguni anaongelea ni malaika. Tangu malaika Gabrieli ameumbwa na Yesu Kristo, ambaye ndiye malaika mkuu kuliko wote. Malaika huyu Gabrieli anapokuja akiwatokea wanadamu ana utisho, maana anasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Ni malaika mwenye uwezo mkubwa sana, lakini malaika huyu na yeye ameumbwa na Yesu Kristo. Hata shetani mwenyewe ambaye ndiye alikuwa malaika mkuu, baadaye akaasi, ndipo Gabrieli akachukua nafasi yake, hata na yeye ameumbwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo hapa anafunuliwa ni muumbaji. Ameumba vitu vya mbinguni, vya duniani, chini ya bahari, chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni vitu vya enzi, vya usultani, vyote vimeumbwa na Yesu Kristo.